Amenielezea yale yote ambayo sikutegemea. Mpaka kuna mtoto wetu yuko Canada kule anaitwa Christina, mpaka mabinti zangu, kuna binti wangu anaitwa Deborah yuko high school, na yule mtoto akili yake yote anasemaga awe daktari. Yote nimeambiwa.
Yaani ni mtu ambaye akikuangalia anaweza kujua kwamba wewe tatizo lako ni nini, au watu wa nyuma wa zamani hata ambao wengine unaweza usiwakumbuke, lakini akakutajia jina lake.
Sikutegemea kama kwamba anaweza kufahamu matatizo yangu, lakini kwa sababu Roho hufichua yaliyofichika, Mungu ameweza kunifichulia siri yaliyofichika ambayo nilikuwa siyajui mimi.
Yaani sikutegemea. Mpaka najiuliza amejuajuaje? Ni kitu ambacho kimenishangaza mno na kimenipa moyo wa kweli, nisema matatizo yangu yamekwisha. Kwa hiyo mimi leo nimeona chanzo ni nini.
Na sijamwambia chochote, nimefika hata yani nikusalimiana tu na kunikaribisha na kuanza kunipa pole. Na kweli changamoto nilizonazo kwenye familia yetu ni shida. Leo nimejua chanzo, kwa hiyo najua napambana na nini.
Kwa mfano mimi nimeingia tu ofisini kwako, kaniuliza mwanao wa kiume yuko wapi? Na ni kweli mwanangu wa kiume yuko kwa bibi yake kizaa baba. Sasa nikashangaa mwanangu wa kiume, alafu mimi siishi naye, nikamueleza yupo mahala fulani. Kwa hiyo akaanza kunieleza na kuniuliza na kuniuliza. Lakini nilikuwa sijawahi kumwambia na watoto wangapi au na wa kiume au na wa kike tu. Niuliza tu hapo hapo mlangoni, mwanao wa kiume yuko wapi?